Wannaziati, na apa. Hii harfu ya wau katika lugha ya Kiarabu inaitwa harful qasami, herufi ya kuapa. Ndio maana mtu akiapa husema wallahi. Kadhalika ziko baadhi ya herufi nyingine zinazotumika kuapia, kwa mfano harufu ya ba, kadhalika harufu ya ta, wallahi au billahi au tallahi. Mtu anaweza kuapa kuapia hivyo. Kwa hivyo anasema wanaziati, na apa na wale wenye kuzichuna kwa nguvu roho za makafiri, kuzitoa kwa nguvu, gharqan, kwa nguvu sana au kwa mshindo mkubwa. Lakini pia wanashitati, na apa na wale malaika ambao wanazitoa roho za waumini kwa haraka na kwa upole, nashtan, kwa upole wa hali ya juu. Wasabihati, na naapa na wale malaika wenye kuogelea katika anga, sabhan, uogeleaji wa spidi sana. Fasabiqati, basi wakawa wanashindana malaika wao kwa wao katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, nani atawahi mwanzo. Fasabiqat, basi wakawa ni wenye kushindana, sabqan, kushindana kwa hali ya juu. Falmudabbirati amra, wakawa ni wenye kutekeleza au kupangilia mambo ambayo Mwenyezi Mungu atampa malaika fulani. We jukumu lako ni kutoa roho, we jukumu lako ni kufanya kadha, we jukumu lako ni kufanya kadha katika mambo ya kiulimwengu, ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini vile vile. Falmudabbirati amra, wenye kuyatekeleza na kuyapangilia mambo ya Mwenyezi Mungu ni wanajeshi ambao ni malaika alayhimu salatu wassalam. Sasa tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekula viapo vyote hivi. Jawabu na makusudio ya kiapo hiki au viapo hivi vyote hivi, lengo ni haya maneno yanayofuatia hivi sasa, kwamba naapa nimeumba viumbe vikubwa kama hivi malaika, nikawapa uwezo mkubwa kama huo wa kufanya majukumu mbalimbali. Wallahi naapa kiyama kipo kinakuja, na uko tunako kwenda huko kiyama, waliopewa majukumu ya kusimamia adhabu za viumbe ndio hawa hawa ambao leo hivi duniani wamepewa majukumu ya kusimamia kazi mbalimbali za Mwenyezi Mungu hapo ulimwenguni. Anasema yauma tarjufu rajifatu, siku litakapoharibu kila kitu lile baragumu la mwanzo. Tarjufu manake litatikisa, litavuruga, litaharibu kila kitu. Arrajifatu, lile baragumu la mwanzo litakalopulizwa ili kisimame kiyama. Kama kuna kiumbe kimebakia ulimwenguni kwa wakati huo, basi hapo ndio wakati wa mwisho wa kuvurugika ulimwengu. Likipulizwa hilo linaitwa baragumu la mara ya mwanzo. Likipulizwa hilo, maana yake kila kiumbe ambacho kipo katika ulimwengu wa ardhi kitateketea. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wahia, anasema shekhe, wahia qiyamu saa, na huko kupulizwa kwa hilo baragumu la mwanzo ndiyo kusimama kwa saa ya kiyama. Na likipulizwa sifa yake, aya ya Qur'ani inasema tarjufu, litaharibu kila kitu. System, mpangilio wa ulimwengu utavurugika wote, kama kuna majumba, kama kuna hivi, yote yataporomokelea mbali likipulizwa hilo baragumu. Na kila kiumbe kitakayesikia ukelele huo wa hilo baragumu kitakwenda na maji. Na baada ya kupulizwa baragumu hilo la mara ya kwanza, tatbauha arradifatu, litafuatiwa na baragumu la pili. Arradifa maana yake ni hilo baragumu la pili, baragumu ambalo yani arrajfatu lukhra, ni lile baragumu jengine, allati, baragumu ambalo tardifuha, litafuatia badala ya hilo la mwanzo, wataati tilwaha, na litakuja badala yake, badala ya kupulizwa baragumu la mwanzo. Na hapa kati na kati, kama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inavyosema, baina ya baragumu la mwanzo mpaka kupulizwa baragumu la pili ni mwendo au kipindi cha miaka 40, kama wanavyosema maulama rahimahumullahu ta'ala.
Kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, itapita miaka 40 katika mgongo wa ardhi hakuna kiumbe chochote, hakuna kiumbe chochote pahala popote zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo pale anaposema kullu man alaiha fan, kila ambacho kipo katika ulimwengu juu ya mgongo wa ardhi kitakwisha na kumalizika. Wayabqa wajhu rabbika, na kitakachobakia hapo ni dhati ya Mola wako peke yake, Dhul Jalali wal Ikram. Yeye ndiye mwenye utukufu wote na ndiye mwenye ukarimu wote, atabakia yeye peke yake Allah jalla jalaluhu. Wakati huo nilitakapopulizwa baragumu la mwanzo, itapita miaka 40 takriban. Hapo inanyesha mvua tu, inapiga kwa wingi katika ardhi, inapiga tu, inapiga muda wa miaka 40 inapiga. Badala ya hapo ndipo Mwenyezi Mungu amfufue huyo malaika wa kupuliza baragumu la mara ya pili. Kiumbe cha mwanzo kitakuja juu hicho, kisha yeye ndo apewe amri, aambiwe puliza sasa. Likipulizika hapo tena viumbe watatoka katika makaburi yao, wale ambao walikuwa wamezikwa na wale ambao walikuwa sijui wamekufia pahala gani huko. Mvua itapiga, itawanyeshelezea watu katika ardhi, wengine pengine wende chini, wengine hivi, wengine vile. Lakini likipulizwa la mara ya pili, alokufa baharini, alokufa porini, alokufa wapi, alokufa wapi, wote watakuja juu. Hata kama kiumbe alikufa akaliwa na wanyama, kwa hivyo baadhi ya sehemu za nyama za mwili wake zipo katika mnyama yule, mifupa kala fisi, sijui kitu kadha kala mnyama yule, basi likipulizwa baragumu la mara ya pili, automatically anajiunga kiumbe mwanadamu. Na hayo mambo hayo, huo ni ulimwengu wa ghaibu. Hivi sasa mtu kama atayaingiza katika akili yake, anaweza asipate picha mambo hayo yatakuwa vipi. Wala usishughulishe akili yako, hayo mambo yatakuwa tu. Basi anasema tatbauha, hilo baragumu la mwanzo hilo litafuatiwa arradifatu, na baragumu la pili la kufufua viumbe wote. Maana yake arrajfatu lukhra, litakuja lile baragumu au ukelele wa mara ya pili au ukelele mwingine, allati tardufuha, ukelele ambao utafuatia mara tu baada ya hilo baragumu la kwanza, baadaye linafuatia hilo la pili, kwa kipindi cha miaka 40 itakayopita katika kati yake. Wataati tilwaha, na hilo baragumu linakuja kufuatia lile la mwanzo lililopigwa likavuruga ulimwengu kwa kusimama kiyama. Basi anasema wakati huo watakapofufuka viumbe, qulubun, kuna baadhi ya nyoyo za walimwengu, kuna baadhi ya nyoyo za viumbe, yaumaidhin, siku hiyo, wajifatun, zitakuwa na hofu ya hali ya juu. Baada ya watu kutoka makaburini, ile situation watakayoiona katika ulimwengu itakavyokuwa ni mazingira ambayo si ya kawaida kabisa. Mwenyezi Mungu amekwisha kuyaelezea baadhi ya mazingira yatakavyokuwa. Yatakuwaje? Anasema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, siku hiyo itabadilishwa hii ardhi isiwe hii ardhi mnayoijua. Hivyo watu wakitoka katika makaburi yao wanakuja wanakuta situation, mazingira yamebadilika kabisa. Tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat, lakini pia mbingu nazo zitabadilishwa zisiwe hizi mbingu tunazoziona hivi sasa. Yaani ukiangalia juu kuna tisha, ukiangalia chini kuna tisha. Wakati huo kuna baadhi ya aya zishaeleza kwamba bahari zitawashwa moto. Bahari, unaona moto unawaka juu ya bahari, moto unawaka unavuma, volcano zinatipuka kila pahala, mazingira yanatisha kabisa kabisa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabarazu lillahi alwahid alqahhar, na huo ndio wakati ambapo wataorodheshwa viumbe na kusogezwa kwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, mteza nguvu. Hapo sasa ndipo pahali pa kujulikana mbivu na mbichi. Ule muda aliyokuwa akiambiwa mwanadamu iko siku utafufuliwa, wakawa wanapinga, wanakanusha. Mwenyezi Mungu kaulia viapo, hii siku itafika na wala hakuna mashaka ndani yake. Innama tuaduna laat, hakika si vinginevyo haya mnayoahidiwa wallahi yanakuja. Wama antum bimu'jizin, wala nyinyi hamutomshinda Mwenyezi Mungu kwa chochote kile.
Akisema kuwa hilo jambo litakuwa. Ndipo anasema qulubun, kuna baadhi ya nyoyo za wanadamu, yaumaidhin, siku hiyo yatakapotokezea hayo mambo, wajifatun, zitakuwa na hofu kubwa sana, ai munzaijatun, zitakuwa na mfadhaiko mkubwa sana, min shiddati ma tarahu wa tasma'u, kutokana na ukubwa wa yale wanayoyasikia na yale wanayoyaona. Hiyo ndo siku ya mbivu na mbichi. Siku hiyo wakifika watu mbele ya Mwenyezi Mungu watatamka maneno, wamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sami absarna wa sami'na, ya Rabbi, hivi sasa tushaona uhakika wa mambo, kumbe ndo uko hivi, huo moto ndo hivi, malaika ndo hivi wanavyopiga kweli. Rabbana absarna, ewe Mola wetu, hivi sasa tushaona, wasami'na, na tumesikia, tushasikia. Farji'na, tunakuomba sasa turudishe duniani, na'mal saliha, huko twende tukatende matendo mema. Inna muqinuna, hakika sisi ni wenye yakini. Yakini hivi sasa imeingia katika nyoyo zetu kwamba Mwenyezi Mungu yupo na moto upo na pepo ipo, tuna yakini. Yakini maana yake ni elimu isiyokuwa na mashaka. Wakati huo mwanadamu itamjia yakini kwa sababu ashaona sasa na ashasikia mambo ambayo yanaendelea ule katika wakati ule. Lakini yakini hiyo haimsaidii chochote mwanadamu. Yakini ije hapa duniani, na hii yakini ndiyo iliyopotea katika maisha yetu. Ikirudi hii katika mfumo wa maisha, ikirudi yakini katika mioyo ya wanadamu, tayari mwanadamu atakaa katika mstari wa sawa sawa.